Fahamu athari ya vijiko vya hotelini na magengeni. Wengi tunakula kwenye magenge ya mama lishe, lakini umewahi kujiuliza usalama wa vijiko hivyo tunavyovitumia kula? Unaambiwa kama huna uhakika wa usalama wa kijiko unachopewa, ni heri usafishe mikono yako ukatumia baada ya kijiko hicho ulichokabidhiwa. Najua wengi mtafurahi, mtaniona kama sina akili, lakini kuna jambo nataka ujifunze kupitia hii ninachokiongea sasa. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, kijiko kinaweza kutumika kubeba bakteria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, virusi na fangasi kutoka kwenye kinywa cha mtu mmoja kwenda kingine endapo hakitasafishwa vizuri. Kiafya, kijiko kinachotumiwa na watu wengi kinatakiwa kusafishwa kwa maji na sabuni kisha kuwekwa kwenye maji ya moto. Uchunguzi mdogo uliofanywa na gazeti umebaini ni mara chache watu wa kwenye migahawa, mama lishe na wanaosambaza vyakula wanapata wasaa wa kuvisafisha vijiko vyao vizuri na kuua vijidudu vyote vinavyoweza kuwepo katika vijiko. Kiafya, kijiko kinachotumiwa na watu wengi kinatakiwa kusafishwa kwa maji safi yaliyokuwa na sabuni kisha kuwekwa kwenye maji ya moto. Uchunguzi mdogo uliofanywa na watu mbalimbali, ni mara chache watu wa kwenye migahawa, mama lishe na wanaosambaza vyakula wanapaswa kupata wasaa kusafisha vijiko vyao kwa muda mwafaka na vikawa vizuri. Ukizungumza na dokta mmoja alisema kutoka kikundi cha madaktari kinachotoa elimu kwa jamii, Voice of the Health, alisema kuna uwezekano mkubwa wa mtu kupata maradhi kinywani kwa sababu ya kuchangia kijiko ambacho hakijasafishwa vizuri. Alisema kuna wadudu wanaotoka kinywani na kukaa kwenye kijiko kwa muda mrefu bila kufa, na kikitokea kimetumiwa na mtu mwingine unaweza kuvibeba vijidudu hivyo. Alisema bakteria aina ya Streptococcus wakiingia kwenye kinywa kwa mtu humsababishia meno kuoza. Kuna watu wengi wanapata matatizo ya vinywa. Chanzo chake ni nini? Ishu ya kuchangia vijiko ambavyo havijasafishwa vizuri ni chanzo kikubwa, na hilo hutokea zaidi kwenye sehemu za chakula za jumuiya. Alisema hilo ni la kuliangalia tena na kujifunza. Alisema kuna wadudu wanaotoka kinywani na kukaa kwenye kijiko kwa muda mrefu bila kufa, na ikitokea kimetumiwa na mtu mwingine anaweza kuvibeba vidudu hivyo. Bakteria hao ya aina ya Streptococcus wakiingia kwenye kinywa kwa mtu humsababishia meno kuoza. Kuna watu wengine wanapata matatizo kinywani, chanzo chake na ishu kubwa ya kuchangia vijiko ambavyo havijasafishwa vizuri ni chanzo kikubwa, na hii hutokea zaidi kwenye sehemu za chakula za jumuiya. Haya ndiyo mambo ambayo mengi yanafanyika katika jamii yetu, hasa sisi tunaoishi mijini. Kuta kwa mama lishe, mmoja alikiri kutozingatia taratibu za kusafisha vijiko kama inavyoelekezwa na wataalamu wa afya kwa ajili ya kuua vijidudu. Unatakiwa kwamba pale unapoosha vijiko viwe na maji ya moto ambayo vinatakiwa vitumbukizwe. Sehemu nyingi ya mama ntilie huo hamna kitu kama hicho. Unakuta kuna maji ya baridi huwekwa pale na kuanza kuvisafisha vijiko hivyo. Naye pia nilikutana na mtu mmoja anaitwa Patrice, alisema mara chache anatumia maji ya moto kusafisha vijiko, lakini wateja wanapokuwa wengi analazimika kuviosha kwa maji na sabuni na kumpa mteja mwingine ili atumie. Basi nafikiri unaelewa kwamba hapo tatizo umejifunza nini kinachofanyika. Ni bora ukanawa mikono ukala chakula kwa kutumia mikono yako kuliko kijiko kilichotumiwa na watu wanne au watano. Asante na kwaherini.